أحمدك يا رب حق حمدك، وأصلي وأسلم على خاتم أنبيائك وإمام رسلك محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jana katika darsa yetu tulikomea katika sura hii, hasa katika neno qul, sema. Tukasema kwamba amri ya Mwenyezi Mungu kwa Bwana Mtume na kwetu sisi sote ni kusema. Mtume kaambiwa sema, sisi tunaambiwa sema. Qul a'udhu birabbin nasi, sema haya maneno mpaka minal jinnati wan nas. Tukasema mujarradi wa kusema tu kuna faida, kuna thawabu, lakini kuna athari vile vile. Japokuwa ilivyo ni kwamba kusema kunatakiwa kuwe ni njia ya kutenda, kuathiri kutenda, na kwamba binadamu Muislamu asikomee kusema tu haya maneno, lakini hayatafsiri katika maisha yake. Lakini hilo halina maana ya kwamba atakaposema tu hatokuwa amepata thawabu au ameathiri chochote. Ndipo tulipoona mifano mbalimbali hasa kuhusu kalima, neno lina maana gani, ibara ina maana gani. Tukasema mjengo wa neno kalima, kaf, lam na mim, na namna utakavyolinyambulisha na kubadilisha badilisha kaf, lam na mim, utaona linabeba maana ya nguvu na uwezo na uimara au udhibiti katika jambo. Na ibara ni neno lina maana ya kuhamisha maana kutoka katika akili kwenda katika akili nyingine. Al-ibara tanqulu al-ma'na min adh-dhihni ila adh-dhihni. Na ibara inabeba maneno. Maneno lazima yawe na nguvu, yana athar. Ndipo tulipothibitisha kwamba kusema tu kuna athari. Tumeona mfano katika malezi kwa Thomas Edison, tumeona tafiti zilizofanyika za kwamba si tu kwamba binadamu anaweza kuathirika kwa maneno, lakini hata viumbe vingine vinavyomzunguka binadamu vinaweza kuathirika. Tulikomea hapo. Tumalize kipengele hiki ili tuweze kuendelea insha Allah. Uislamu umemuhimiza mtu kuchagua la kusema. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Hadithi maarufu baina ya Waislamu kwamba yoyote anayemwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho, basi na aseme lililokuwa khairi La hana la kheri la kusema, basi anyamaze, kwa sababu kwa kusema lisilokuwa la kheri ataleta athari mbaya katika jamii na hata katika viumbe. Ndio tukasema tusijiapize. Ikawa mtu kapatwa na matatizo kidogo, anasema mimi sitaki tena mke, mimi mwanamke sitaki tena. Ndio tukasema malaika wakisema amin, siku hasira zako zikiisha utamtafuta humpati. Mimi sitaki tena mume, mimi sitaki tena kuzaa, basi basi tena. Kisha malaika wakasema amin. Ndio ile wa in tatawallaw yastabdilu qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Kuna watu walionyimwa watoto, wewe uliopewa unasema namna hiyo, Mungu akikubadilishia wewe akawapa wale, watakuwa ni wengine, kisha hawatakuwa mfano wako ambao hawathamini ile neema ya kupata mtoto. Kwa sababu kuna ambao wanaomba usiku mchana wapewe, Mungu hajawapa. Wewe uliopata mmoja unamwambia mumeo kisha kakuudhi, sitaki tena kuzaa. Na hadithi za Ahlul Bait alayhimus salam salli ala na wasiokuwa Ahlul Bait zinathibitisha hayo. Katika hadithi maarufu ni ya Jabir ibn Abdullah al-Ansari, hadithi maarufu anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la tad'u ala anfusikum, msijiombee vibaya. Sio la tad'u li anfusikum, la tad'u ala anfusikum, msijiombee vibaya. Wala tad'u ala auladikum, wala msiwaombee vibaya watoto wenu. Mtoto unamwambia mwangalie alivyo, wewe huwezi kufanikiwa, wewe huwezi kufanikiwa, wewe nenda utakapokwenda utafanikiwa, mjinga wewe. Hizi lugha tunazozungumza kwa watoto ni maneno na zina nguvu. Kisha pakisemwa amin, mtoto yule kila anapokwenda hafanikiwi. Mnasema ni laana ya mzazi. Kama kuna laana ya mzazi, basi ni hii ya kutoa maneno mabaya, ikawa ni dua maneno yale, kisha Mungu akatakabal wakati ule unapoyasema, basi ikawa ni saatul ijaba. Mtume kakemea hilo, kasema wala tad'u ala auladikum wala tad'u ala amwalikum, mali zenu vile vile msiziombee dua mbaya, ukalaani mali yako, ukaisema vibaya mali yako, kisha Mungu akaitia laana. Pengine umepatwa na hasira au una wahaka wowote ule, basi msiombee dua mbaya mali zenu vile vile. La tuwafaqu au la tuwafiqu min Allahi sa'atan yus'alu fiha ataan fayastajiba, isije ikaafikiana yale maombi yenu, maneno yenu yasije yakaafikiana na kipindi cha kupokelewa majibu. Yani kuna nyakati ambazo Mungu kaziteua, milango inakuwa imefunguliwa. Wakati ule mtu akiomba ni saatul ijaba. Binadamu kafunga kabla hajaftari, ule ni muda muafaka sana wa dua, ni katika kipindi muhimu sana kimetajwa. Yaumul Jumaa, yaumul Khamis, Lailatul Khamis, Lailatul Jumua. Tunapokaa tukasoma dua Kumail, ni katika vipindi vilivyotajwa ni muhimu sana kwa dua. Alafu kuna vipindi vingine hatuvijui, kama ambavyo hatuwajui mawalio wa Mwenyezi Mungu. Sasa ikawa wewe umeyasema, umeyarusha maneno yako yale kwa mwanao, alafu ikawa ni kipindi cha kujibiwa dua, maneno yale yakaathiri katika maisha ya yule mtoto. Haya ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kwa hivyo tujifunze kuchagua maneno. Mzazi kwa mwanaye ajifunze, asimwambie maneno machafu ambayo yatamkera, yatamuudhi. Kiongozi kwa jamii awe makini anapozungumza na watu wake. Kuna ambao atawajeruhi. Na tumesoma jana kwamba katika asli ya neno kalima kuna alkulamu au alkalmu, jeraha. Anaweza kujeruhi mtu kwa maneno, akaathirika kutokana na maneno ya mtu. Na kadri unapokuwa juu ndivyo unaathiri watu wengi zaidi. Ukiwa ni kiongozi wa msikiti utaathiri kadri ya maamuma wako. Ukiwa ni rais wa nchi, raia. Ukiwa ni kiongozi wa familia tu, watoto, mke na wote unaowalea wataathirika. Na sisi ndio binadamu tunaokosea, lakini haya ndio mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ukalala usingizi kwa maneno uliyosema, lakini wenzako wakakesha kwa maumivu ya yale maneno. Mwenzako anakesha kwa sababu ya maumivu ya maneno yako, lakini wewe unalala unakoroma, na pengine akakuombea dua mbaya, akakulaani kwa jeraha ulomtia, linachukua muda mrefu. Majeraha mengine yanachukua muda wa maisha ya mtu kwa ujumla, hasahau kabisa. Hasa kwa watoto, ndugu zangu, mtoto kumjeruhi mzazi ina maumivu sana. Mzazi aliyokulea akakukuza, akakugharamikia kusoma, akakubusu, akakukumbatia, akajifaharisha mwanangu, alafu ukatamka maneno ya kumuudhi yule mzazi, maneno yale yanakaa muda mrefu sana, anatafsiri maisha yote na vile alivyokufanyia. Bora afanyiwe na mwingine, lakini si wewe. Na kama ambavyo unaweza kuumia wewe kwa maneno ya mwanao, kadiri hiyo hiyo jichunge kwa wazazi wako. Ndio bwana mmoja akiniambia haya mambo ya kuzaa mtoto mmoja mmoja, ndio huyo huyo anakuja kuwatia homa wazazi na kuwatia maradhi, maana ndio huyo huyo. Sasa namna unavyomkumbatia, bora tu angalau akimuudhi huyu mzazi, anafikia mahala anashtaki kwa mwanae mwingine, dada yako bwana alichokifanya si sawa sawa, kaka yako alichokifanya bwana si sawa sawa, na yule mtoto anamliwaza mzazi. Haya akiwa ni huyo huyo. Na bahati mbaya akishagundua kwamba ni yeye peke yake, anajiona kama vile njiwa wa mganga, manake lazima awe na sifa maalum, ni yule bakara Banu Israili. Na yeye pia anabadilika tabia, anakuwa kama mfalme fulani mbele ya wazazi. Maudhi yake huumiza zaidi. Kwa hivyo kwa kadri hiyo na sisi tuwatizame wazazi wetu kama tunavyowapenda watoto wetu, na wazazi wetu wanatupenda hivyo hivyo. Ikiwa utaumia kwamba wiki nzima mwanao mtu mzima ana nyumba yake haja kupigia simu kukuulizia hali, jiulize kwamba na wewe vipi kwa wazazi wako? Hupitishi wiki bila kuwajulia hali. Kwa hivyo ukishafahamu hivyo, basi ujue bila bila kile unachofanyiwa na mwanao ni kwa kadri ile ile unawafanyia wazazi wako. Sasa maneno yanajeruhi, ndugu zangu, na pengine usihisi kadri ya majeraha ikiwa wewe ndio ulojeruhi. Lakini Imam Ali anatufunza namna ya kukabiliana, kwamba hata kama unamuweza mwanao, unamuweza yule ambaye amekujeruhi, alafu indal maqdira, kwamba unamuweza, si kwamba ni mnyonge, unamuweza. Sasa uimara wa iman ni kunyamaza na kusamehe. Kadri ya imani yako itaonekana pale. Ama ukionyesha kifua chako, mabavu yako, ni pengine unaweza ukalipiza, ni haki yako, lakini umepoteza daraja fulani katika darajatul iman.
Kwa hivyo mambo haya tuyaelewe kwa namna hiyo. Tukishafahamu sasa, tufahamu kusema masha Allah ina athari gani. Zungumza kijicho Kisha mtu akasema masha Allah, inaweza kuvunja ile nguvu ya kijicho, nayo ni maneno. Tufahamu unaposema la haula wala quwwata illa billah, ni maneno yana athari gani mbali ya thawabu, ile athari inayopatikana kijamii kwa vile viumbe binadamu na asiyekuwa binadamu. Kwa tukithirishe sasa subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, kwa sababu haya yana athar mbali na kuwa yana thawabu, lakini kuna athari vile vile kijamii. Sasa Mtume aliposema al-ainu haqqun falau kana shay'un sabiqa al-qadari sabaqathu al-ainu, kwamba jicho ni haki, ni ukweli, na kama lau kungekuwa na kitu ambacho kinaweza kutangulia qadar, basi jicho lingeweza, lakini kwa kuwa hakuna kinachoweza kutangulia qadar, basi ndio imekuwa hivyo. Lakini lau pangekuwa na kitu, Mtume anataka kutoa taabiri yenye kuashiria ukali na nguvu za jicho. Lau pangekuwa na kitu kinachoweza kutangulia qadar, kuipita qadar, kuwa mbele ya qadar, basi jicho lingekuwa ni miongoni au ndio kitu hicho. Lakini pamoja na sifa zote hizo za kijicho, namna ya kuondosha kijicho, qul a'udhu birabbin nasi, qul a'udhu birabbil falaq, maneno kwa maneno, haya yanavunjwa na haya, nguvu kwa nguvu, energy kwa energy, kwa sababu haya maneno yanazalisha taqa, inaweza kuvunja taqa ile. Kwa hivyo hakuna wakati ambapo tutafikia mahala hatuna haja ya qul a'udhu birabbin nasi wala qul a'udhu birabbil falaq, haitofikia. Haja yetu itaendelea kuwa ni kubwa, na tukithirishe haya. Tumalizie kipengele hiki kuhusu maneno na ulimi, na tumeshawahi kuzungumza mara nyingi sana na nyinyi mnafahamu mengi katika hilo, lakini katika mambo au maneno aliyosema Bwana Mtume katika Sahih Tirmidhi, lakini maneno kama hayo hayo katika Wasailu Ashia, ni yale maneno ya Muadh ibn Jabal, anasimulia akisema Mtume alizungumza maneno mengi, kisha akaja akafikia katika ulimi na maneno, akakemea kusema maneno mabaya, ikiwemo kusema uongo. Muadh ibn Jabal akamuuliza Mtume, Mtume akamwambia Muadh, akamwambia maneno haya, wa hal yakubbu nnasa ala wujuhihim, au katika lafdhi nyingine manakhirihim, illa hasaidu alsinatihim, kwani ewe Muadh, kuna ambacho kitawamwaga binadamu, kitawamimina binadamu, kitawatia binadamu katika moto zaidi ya ndimi zao, matokeo ya ndimi zao, hasaidu alsinatihim, kwamba kuna matokeo ya ndimi. Kwa hivyo katika vitu vitakavyowatia motoni binadamu wengi kina sisi, Mungu atuepushe, ni ndimi. Ndimi zina makubwa zimefanya. Ulimi unaweza kujenga, unaweza kubomoa, unaweza kuleta njaa, unaweza kuleta faraja na maisha mazuri. Ulimi ni kila kitu. Kwa hivyo chunga maneno yako, chunga namna unavyotamka, lakini chunga hata unatamka mbele ya nani. Katika riwaya ya Wasailu Shia inasema hivi, Abu Dharr sasa aliambiwa hivi na Mtume, innaka la tazalu salima ma sakatta, utaendelea ewe Abu Dharr kuwa salama madamu umenyamaza. Yani madhali umenyamaza utaendelea kuwa salama. Naam. Fa idha takallamta kutiba laka au alayka, Utakapozungumza kutiba laka au alaika, utaandikiwa thawabu au adhabu. Kutiba laka utapata thawabu, alaika utapata adhabu na izara. Kwa hivyo, lakini kunyamaza kuna usalama, sio? Ukinyamaza kuna salama, na ikibidi useme falyaqul khairan au liyasmut, useme la khairi au nyamaze. Matatizo yetu sisi ni kusema mno. Sote sisi tunazungumza sana, sio? Na kuna sampuli ya watu ukimpelekea habari mbaya kuhusu fulani, anakuongezea beti kwenye shairi, kufungulia mengine mengine yaliyomo na yasiyomo. Hawa sampuli ya watu wa ajabu. Ukianza kumsifu mtu na yeye anakufungulia milango ya sifa. Yaani wewe namna unavyotaka tu. Ni kama mwanasheria. Mwanasheria ukienda kwake ukamwambia bwana mimi nataka hivi na hivi, anakuambia unataka iweje? Maanake mtu anahesabu 2 jumlisha 2 ni 4, lakini mwanasheria anakuambia unataka iwe ngapi? Iwe 5, iwe 7. Utafanya kazi ya kufanya iwe 7. Tumeelewana? Kwa hivyo kuna watu wanaokwenda mwendo wa upepo. Ukisifu na yeye ataongeza sifa za mtu yule, ukimponda na yeye atakuongezea ubaya. Ni wangapi katika sisi wanaweza kumsimamisha mtu akamwambia lakini, kisha akataja wema wake, kwamba kaja na ubaya ukamsikiliza ukamwambia lakini jamaa bwana ana roho nzuri sana, lakini jamaa yuko hivi na hivi. Wangapi katika sisi hivi? Ukifanya mara mbili, mara tatu, mara nne, yule bwana atakuletea habari mbaya kuhusu fulani, ataona hapa hakuna soko la maneno yake, hakuna soko eh? Atatafuta pa kuyauzia. Sasa tuchunge tunachokisema na kadri ya unavyoumia ukisikia umesemwa vibaya kwa ambalo unalo au hauna, kadri hiyo hiyo yule unayemsema vile anasikia na yeye hivyo, anaumia kadri hiyo. Sote sisi tumewahi kuanguka katika makosa ya sampuli hiyo, na ndio maana Uislamu katika mila zake na desturi zake, khatibu anapopanda mimbar anasema usikum wa nafsi, hazungumzi na nyie tu, kwa sababu sote tuko katika level moja tunapozungumziwa na Qur'ani, tunapoelimishwa na Qur'ani. Khatibu anapozungumza anatakiwa awe ni kama ni maneno ya Mwenyezi Mungu, awe yeye ndio mwanafunzi wa kwanza, yani asome. Mara nyingi tumekariri kusema kwamba hata ukawa ni ayatullah, lakini husikilizi mawaidha, huhudhurii dua, yani hauko katika majalisi hizi, imani yako itashuka tu, itashuka. Wewe ni alimu mkubwa, sikiliza na wengine wanasemaje, sio? Soma, sikiliza Qur'ani. Kuna aya ukizisikiliza zinakuchokonoa, kuna mshipa fulani unaguswa, eh? Unasema hapa bwana, kweli. Kwa sababu anayezungumza nani? Ni yule aliyemuumba binadamu, anamjua vizuri. Kwa hivyo tujilinde na hayo, hadithi inatahadharisha. Kisha anasema ya Aba Dharr, inna ar-rajula la yatakallama bil kalima, ewe Abu Dharr, binadamu anaweza kuzungumza neno fa naam min ridwanillah, neno lile katika maneno yanomridhisha Mwenyezi Mungu. Kisha fakutiba biha ridwanahu yawm alqiyama, akaandikiwa kuridhiwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kwa sababu ya uzuri wa maneno aliyoyazungumza. Wa inna ar-rajula la yatakallama bil kalima fi al-majlisi liyudhhika biha an-nasa au liyudhhika biha fayahwi fi jahannama ma baina as-samai wal ard. Binadamu anaweza kuzungumza maneno kwenye majlisi, kwenye kikao, kwenye barza, barza la kahawa, la dumna, la karata, la bao, ili awachekeshe watu tu, lakini linajeruhi wengine, linaumiza wengine. Subhanallah, katika visa ambavyo vya ajabu katika eneo fulani hapa Tanzania, kuna bwana mmoja nakumbuka, nilikuwa mgeni mimi kwake, lakini ilikuwa kila tukipita eneo fulani la msikiti, kuna mtu mzima mmoja Ilikuwa kila akimuona anamtania hadharani, utani ule unaomuumiza huyu bwana. Na huyu bwana hajibu, inshallah, he wallah, kimya tu. Na ni tabia yake. Tabia yake. Sasa mara nyingi ilikuwa tukitaka kupita, tukikaribia eneo lile, alikuwa anageuza njia yule bwana. Mpaka nikagundua kwamba anaogopa fedheha na izara ya yule bwana, hata wakae watu wangapi atamuita kwa jina hilo la maskhara. Lakini siku alipokufa bwana yule, yule ambaye alikuwa akimkebehi mwenzake, katika watu waliolia sana kuliko wote ni huyu. Alilia sana. Allahu aalam, tafsiri maana yote. Alilia kwa kukumbuka matusi alikuwa akitukana, au alilia kwa huruma. Lakini jaribu kutizama hali kama hizo. Wewe umeshawahi kutungia wangapi majina ukawaita, hujui kadiri gani yanawaumiza. Ulipokuwa shuleni kila mwalimu ana jina lake, mara nyingine hajui mpaka mnamaliza shule kwamba kumbe ana jina jingine. Haya mambo yapo hayapo? Kwamba kila mwalimu kapachikwa jina lake, jina ambalo akisikia atakereka. Mpaka mnamaliza shule, mpaka anastaafu, hajui idadi ya majina yake pale shuleni ilikuwa mangapi. Hivi ni vitu tunavifanya sisi katika maisha yetu, na vinakera, vinaudhi. Sasa Mtume anasema kumwambia Abu Dharr, unaweza ukasema neno watu wafurahi tu wacheke, lakini hili linakuporomosha finari jahannam, litakufanya hili uingie motoni wewe. Na ndio Mtume alipokuwa akiitwa abtar, Mungu alijibu akasema inna shani'aka huwal abtar. Halikumpendezesha Mtume lile kwamba yule anayekuita kuwa umekatikiwa kizazi, yeye ndiye alokatikiwa kizazi. Unafikiri linafurahisha hilo kuitwa abtar? Sasa haya ni machache katika mengi ambayo nyie binafsi mnayajua kuhusu maneno, kuzungumza, kusema, athari yake na namna Uislamu ulivyohimiza. Sasa Mungu anasema qul a'udhu birabbin nas, sema. Tumeona kwamba kusema nako kuna maana, kuna athari, lakini tuelewe sasa kwamba inapokuwa umesema kisha ukatenda, ukafahamu ulichokisema na ukatenda kwa mujibu ulivyosema, athari yake huwa ni kubwa zaidi. Hii iko wazi. Unaposema kisha unajua unachokisema kisha ukatenda kwa mujibu wa ulivyosema, athari yake ni kubwa zaidi. Na hizi ni daraja kwamba mu'min hasemi tu, anatenda. Qul a'udhu birabbin nas, sema najilinda kwa Mola mlezi wa watu. Sema haya maneno. Kusema maneno haya kuna athari kama tulivyosema, lakini a'udhu, ninajilinda, ninaomba ulinzi, ninaomba himaya kwa Mola mlezi wa watu. Kipengele cha aya hii tu na sura nzima hii inaashiria kwamba binadamu anatakiwa aombe kila mara. A'udhu fi'lu mudhari, aombe kila mara ulinzi. Unapoomba ulinzi maana yake nini? Unakiri kwamba wewe ni dhaifu, unahitajia msaada, sio? Kwa hivyo hii sura tangu mwanzo inatangaza kwamba binadamu atambue kwamba yeye ni dhaifu, anahitajia msaada wa nini? Wa ulinzi. Ukiamua kujititimua kwamba wewe si dhaifu, unaweza mwenyewe, huwezi. Kwa hivyo a'udhu birabbi nasi, najilinda kwa Mola mlezi wa watu. Hili shauri hili linaashiria kwamba binadamu ni dhaifu na kwamba hana uwezo pekee wa mapambano dhidi ya adui yake mkubwa bila kupata msaada wa Mungu, kwa sababu khuliqa Dhaifan, ameumbwa ni dhaifu, ni kiumbe ambaye anahitajia msaada wa Mwenyezi Mungu. Binadamu ni dhaifu kwa maana zote za udhaifu. Nguvu anaweza kuipata kwa yule mwenye nguvu ambaye ni Mwenyezi Mungu, aiombe, amsogelee. Sasa unakiri kwamba nafasi uliopewa wewe una udhaifu. Na tutizame kwa umakini kidogo kwamba pametajwa vitu vitatu: Rabbi nnasi, Maliki nnasi, Ilahi nnasi. Mola mlezi wa watu, ulezi. Maliki ufalme na utawala, eh? Ilahi uungu. Vitu vitatu hivi. Na tumesema Mungu anateua maneno, harushi tu maneno. Na katika neno Rabb limeteuliwa kwa sababu linabeba maana ya ulezi. Neno Malik maana ya ufalme na utawala. Neno Ilah uungu. Hizi sifa tatu hizi binadamu anaweza kuwa nazo. Binadamu anaweza kuwa nazo. Suala la kuwa anastahiki kuwa nazo, hastahiki, hili ni jambo jingine, lakini anaweza kuwa yeye ni Rabb, na Qur'ani imeashiria hivyo. Ukisoma katika surati Yusuf utaona Rabbu, arbabu imetumika kwa maana ya sayyid almuta. Rabbu udhkurni inda rabbik, alikuwa binadamu, sio? Malik, mfalme, mtawala, binadamu anaitwa hivyo vile vile. Ilahu, alihatun, miungu. Firaun alijiita ni ilahu na alijiita ni rabbu. Kwa hivyo hizi sifa binadamu anaweza kuwa nazo pia. Lakini hapa tunataka kuambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba mwenyewe mwenye sifa zake ni Mungu. Hawa wengine wameazimwa, Hawa wengine wameazimwa. Lakini kwa nini zitajwe sifa hizi? Masala sio qul a'udhu birrahmani birahmani nasi mathalan, katika majina ya Mwenyezi Mungu sio Rahman, qul a'udhu birahmani nasi mathalan, hakusema hivyo wala hakutaja sifa nyingine zozote zile. Utaona kwa kadiri gani kwamba madhara ya binadamu makubwa, madhara ya binadamu makubwa yanapitia kwenye malezi, kwenye utawala, kwenye nafasi ya uungu ambayo binadamu anaweza kujiweka hata kama hajatangaza kwamba ni Mungu, yani hajatumia hilo neno. Yani miungu iko mingi, hata wewe mara nyingine pengine umepractice sifa ya uungu, Lakini hukutamka tu kwamba wewe ni Mungu, eh? Lakini namna ulivyoishi na yule ulioishi naye ulimuonyesha kwamba ukimkatia riziki atakufa, na ukajititimua ukaonesha kwamba wewe ndio pekee unayempa, ukambana ukamfikisha mahala kwamba kama asipokubali lako ataangamia. Haya, hiyo ni sifa ya binadamu ya Mungu. Kwa hivyo kuna miungu mingi kivitendo inajitangazia uungu, lakini haijatumia neno tu kwamba yeye ni Mungu, kwamba yenyewe ni miungu, lakini vitendo vyao ni vya kiungu wanapoishi na binadamu wenzao. Yaani wewe unapomwambia mtu wewe unaombaomba sana bwana, haya wewe hauombiombi sana. Lau kama Mungu angesema wewe unaombaomba sana ingekuwaje? Mungu angekuambia unaombaomba sana bwana, yaani kwa maana hustahili kupewa kwa sababu unaombaomba sana, hali yako ingekuwaje? Kwa hivyo utaona kwamba katika shari kubwa zinazowapata binadamu kwenye tarbia, malezi, Kwenye utawala na kwenye ufalme, kwenye uungu, sifa za uungu wanapobeba binadamu mambo haya, pale ndipo ambapo wanaharibikiwa. Ni katika maeneo makuu ambayo binadamu anaweza kuharibikiwa. Ndugu zangu, leo nitapenda kukomea hapa insha Allah, kwa matarajio kuwa katika darsa yetu ijayo tutaendelea hapo tulipokomea. Nasalullah alauna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.